Na mtazamaji wa One Step Media TZ Online TV na Kondoa Cable Television, langu jina mimi ni Michael Joji Oji Mtanzania, na nyuma ya kamera ni YZMC. Leo tupo katika eneo hili la uwanja wa Sabasaba wilayani Kondoa, ndipo hapa ambapo nilipo, na eneo hili tupo kwa kusudi moja tu. Leo ni siku moja kabla ya mkesha wa Mwenge wa Uhuru hapa wilayani Kondoa mkoani Dodoma, na tumekuja kuangazia maandalizi jinsi yalivyo katika siku ya leo. Kuna mengi ambayo tayari jamii imekwisha kuanza kufanya, wapo viongozi katika maeneo haya. Nimepata taarifa kwamba Mheshimiwa Diwani Zainab Harbu yupo katika eneo hili na hii ndiyo kata yake ambayo inaiongoza. Ukiangalia katika upande wangu wa kushoto kuna eneo hapa ambao ni jukwaa la muda mrefu katika uwanja huu, na ndipo ambapo pia viongozi mbalimbali watakuwa wamekaa katika eneo hili. Lakini katika upande wangu wa kulia unaonekana hapa wapo watu wa TANESCO wapo hapa wakiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya kupokea Mwenge wa Uhuru siku ya kesho katika mkesha wa Mwenge wa Uhuru. Tayari zipo hema ambazo zimewekwa kwa ajili ya fursa mbalimbali, watu watakaa, lakini pia wafanyabiashara kesho watakuwepo hapa bila shaka, kwa sababu ni kitu cha kuwepo kuanzia kesho mkesha mzima kutakuwepo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo wafanyabiashara pia ni sehemu yao ya kuweza ku take risk hapa. Kwa hiyo kila kitu tutazungumza nao, pia wenyewe watazungumza mambo mengi. Cha kukuambia ni kwamba vitu mbalimbali vitakuwepo. Kama unavyofahamu, Mwenge wa Uhuru mara baada ya kutokea Chemba utafika hapa Kondoa na utazindua miradi mbalimbali. Miongoni mwa miradi ambayo itazinduliwa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Kondoa, nikisoma hapa inasema kwamba mwenge huu utazindua miradi mbalimbali kuanzia Haubi, lakini pia Bukulu, Magereza, Kondoa mjini, chuo cha ualimu Bustani, lakini pia na maji ya shamba. Ndipo ambapo miradi mbalimbali itazinduliwa kabla ya kufika katika uwanja huu wa Sabasaba kwa ajili ya mkesha kwa ujumla. Kwa hiyo wote kwa pamoja hapa, mtazamaji wa One Step Media TZ Online TV na Kondoa Cable Television, sasa hivi twende tukazungumze na wadau ambao wapo maeneo haya. Tayari nimeona pia kuna watoto ambao wanafanya mazoezi kwa ajili ya kesho, kwenda kuonesha kile ambacho wamepanga kwenda kuonesha siku ya kesho. Twenzetu. Nipo hapa na mwalimu huyu hapa. Habari ya uzima kwanza.
Njema,
Hongera kwa hichi ambacho mmekifanya.
tunamshukuru Mungu.
Kwa majina yako hasa sahihi unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Dilaki na Isaac Kilumbe.
Okay, sawa. Nimeona hapa mlikuwa mkifanya maandalizi kwa ajili ya kesho. Haya ni maandalizi yapo katika mlengo gani hasa ama yanatambulikaje?
Ni kikosi cha wanafunzi wa halaiki ambao wanajiandaa kwa ajili ya shughuli za mwenge kwa ajili ya kesho.
Okay. Okay, sawa sawa. Maandalizi yenu mpaka sasa hivi mlipofikia siku ya leo yakoje?
Hatua ni nzuri kabisa, vijana wanajituma kwa kweli, wameonyesha uzalendo kama jinsi walivyoelimisha habari ya uzalendo. Mazoezi yanaendelea vizuri kabisa.
Sawa. Hii ni fursa kwa upande wako kwa vijana kama ambao hawa wapo nao, ni fursa gani hasa ambazo unaziona zaidi?
Kwa wanafunzi hao, wanafunzi wetu kuelimika kuhusu habari ya tunu za taifa lao ni sehemu ya elimu, pia na wao wenyewe kujitambua kwamba ni nani katika taifa lao.
Sawa. Hivi kwa kawaida kwa mwananchi anapoona gwaride likiwa linaendelea, huwa gwaride likimaanisha nini hasa?
Kuna vitu vingi vya kujifunza, kwa sababu gwaride kama gwaride inakuwa na vitu ambavyo vinaeleza ujumbe fulani. Mfano, kwa habari ya kesho kuna kauli mbiu za mwenge ambazo wataelezea kwamba kuna kauli mbiu hii inamhamasisha nini mwananchi, kuna kauli mbiu hii ina manufaa gani au ina hasara gani. Kuna elimu itatolewa pia.
Habari yako mzee?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bilai Hamisi. Nasoma kidato cha pili shule ya Ula Sekondari.
Sawa. Wewe umekuwa ni mwalimu katika hiki ambacho kimeendelea. Hiki kilichokuwa kiendelea katika gwaride hili ni nini hasa?
Hapa ili lafundisha ukakamavu.
Umepataje ukakamavu wa kuweza kufundisha wenzako hawa wa msingi?
Kwa sababu nimeanza kujifunza tangu shule ya msingi. Ndo mpaka sasa hivi nikawa kiongozi wao, mwalimu wa kuwafundisha magwaride.
Sawa. Tangu uanze ni muda gani mpaka sasa?
Tangu nianze kwa sasa na miaka karibia 3.
Na tangu uanze kueleza ili kundi mpaka nimefikia hapa ilipo ni umetumia muda gani?
Kwa muda wa siku 2 tu.
Siku mbili tu kundi limeelewa.
Ndio.
Bana, hongera yako sana.
Asante kabisa.
Shukrani sana. Naam, huyo ni kiongozi ambaye alikuwa akielekeza gwaride hili namna kupiga mguu pande mguu sawa.